Si kama unanielewa? Some of us bako wana compromise kiwango, unaambiwa na bosi yako lazima ukunywe pombe ndio tukae na wewe hapa, ama nilale na wewe ndio uweze kuwa valiant worker in this place. Fika mahali useme I can lose the job but I cannot lose wealth. I am in covenant with God. I am not in covenant with my boss. I'm in covenant with God. And the covenant will support me to continue rising. Wacha kukaa ukiwa na uoga uoga. Na ndio hata nikianza kuhubiri injili mimi sihubiriangi hata nikiogopa hata washirika. Because najua mimi kubarikiwa katika maisha yangu, I have a covenant. And if I have a covenant, God is faithful. He cannot fail unless I fail. Mungu hawezi kufail. Hawezi. When I preach the gospel, I preach what is in the mind of God. I don't just preach to soothe the people. And then I'm not telling you what God wants you to hear. I tell you what you need to hear from the Lord. Because it's not about your money. It's about you knowing the truth. I am not after your money. I'm after your heart being established in the things of God. I have seen God and He has taught me very well. I have seen God in His word, what He has said. And I decided to commit myself and enter into a covenant with God. Lord, as long as you bless me every year, I will not fail to do 1, 2, 3 in your house. That one I am committed to. I even shared it with her. So that every year she will ask me questions. Have you met the covenant we agreed with God? Na kila mwaka naonanga akiniuliza, show me your giving life. Nataka kuona. Kila mwaka huwa ananiambia nimuonyeshe. Naendanga kustoa statement every end of the year to evaluate whether I met the covenant. Maana sipasi kuwa na uoga what is going to happen. Wacha nikwambie, whether what or what happens, you will not go down if you have a covenant with God. Utajiri haupeanwi kwa sababu ya kupeanwa tu, unapeanwa on the basis of the covenant. Ambia mwenzako, enter into a covenant with God. Yeah. Na mtu ambaye ako na agano na Mungu, hakuna kitu yoyote kitamsurprise. No matter what happens, you will never go down. Lift up your right hand. May you never go down ever. I say, may you never go down. No matter what happens. Hata ukinyang'anywa pesa, you won't go down. There is a covenant supporting you. May your rising continue without limitation. May you rise without limits. May you rise without limits. In the name of Jesus. So wealth is given on the platforms of covenant. Watu wengi wale ambao unaona na utajiri ambao unaendua kwa ufalme wa Mungu, wafuatilie vizuri. They are committed to God. Hawafanyi hide and seek. They don't do hide and seek. They are committed. And because they are committed, God is also committed. Number two, the second wealthy secret. Amen. Amen and amen. How we use wealth. How we use wealth determine its increase or otherwise. How we use our wealth determines its increase or otherwise. Jinsi unavyotumia kile Mungu amekupea ndiye inamaanisha kama itaongezeka ama itashuka. Amen. Blessed be the name of Jesus. Jinsi unavyotumia what comes to you, it really determines whether you continue to go up or you stagnate or you go down. What are the things you commit money to every month? What do you do with what God gives to you every month? It is what determines whether you rise or you go down. You can't use all that God gave you through this month to eat and drink and to visit friends and think it will increase. Amen and amen. You must now become a master planner in spending. Amen. You must spend on what matters. Spend on what brings profit. Hallelujah. Utajiri wa ufalme hauongezeki just because God is committed. You must also be committed to become a wise planner, a wise spender. Don't spend money on what you should not spend money on. Hallelujah. Don't be a spendthrift if you are going to rise in the kingdom. Secret number 3.
God gives us wealth because of the assignment behind it. That's a secret. God gives us wealth because of the assignment behind it. Ukiona mtu ambaye Mungu amepatia utajiri, kuna siri, kuna assignment ya ule utajiri. Na sasa kuongezeka kwa utajiri ni kujua ni kwa nini Mungu amenibariki wakati kama huu. Is it that nijengee wazazi wangu nyumba? Is it that niende kwa nyumba ya Mungu nifanye kitu? Is it that nifanye something kwa society? Is it for me to invest? What should I do with what God has given to me? Utajiri ambao Mungu atakupea, pesa zozote Mungu atakupatia, anakupatia because there is an assignment to meet with the wealth. And every time you miss the assignment, you miss the wealth. Hiyo ni siri kubwa sana. Celebrate Jesus if you are listening to me. Leo tunaongea mambo ya kupata what matters in life. Amen. God gives us wealth with an assignment. Why has God blessed you? You must really stand to understand why. The next thing, your faithfulness in handling wealth. Your faithfulness in handling wealth determines your promotion. Your faithfulness in handling wealth determines your promotion. Luke 16:11. The Bible says, tupatie Luke 16:11. Luke 16:11. If therefore you have not been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches? Maandiko hapa inatuonyesha ya kwamba the place of faithfulness determines whether you can receive true riches. Inamaanisha Mungu anaweza kupatia little riches akupime nayo. If you become faithful, anakupatia true. True means something enduring, something that can affect the next generation, the next generation, but one, 10 generations to come. Maana you have become faithful with the little, with what is unrighteous. And by the way, hapa kwa true riches is not just about money. True riches ingine ni kama nini? Anointing is a true riches. Kwa sababu anointing inaweza kusolve what people are using 10 million to solve, ina solve in seconds. Hallelujah. Kuna watu wamepewa anointing, akiongea na HIV inaondoka kwa maisha ya mtu. Cancer inakauka tu, dry. Inakaa tu statement, lakini hiyo dry si dry, ni statement ambayo inamaanisha that cancer has died. Na ni kitu mtu angetumia 5 million, 20 million hospitali na asipone. Na kuna mwingine amepewa tu ability to say it is dead. Amen. Na inaisha. Inaitwa true riches. But you must be faithful first. Hallelujah. Glory to Jesus. Lift up your say, Lord Jesus, help me to be faithful. Help me to be faithful. Wakati mtu anakuwa faithful, Mungu anamtrustingi na much. Ukipatiwa na Mungu 30,000 and you become faithful tithing, you become faithful doing what is important with that money, 30,000, God will give you 80. Kama unaweza kumbuka wazazi wako with 30,000, utumikie Mungu with 30,000 and do what matters, God will trust you with 80 now because umekuwa faithful na that. Lakini watu wengi akipatiwa tu 30,000, the first thing kufanya ni kupotea church. Ni wapi ameenda? KFC Sunday. Anapiga Ndromonte tatu juice, apiga tatu. Kutoka hapo anaenda beach Mombasa. Akipigiwa simu nyumbani anaiweka blacklist, ana blacklist wazazi wake. Anarudi wakati imeisha. Mungu anasema, oh, I have known you. Nimekujua. Unakuta you will never ascend no matter how much you squeeze yourself, because umekataa kuwa faithful with little. Hata ukiajiriwa kazi, itikanga wazazi wako simu. Are we together? Acha kundonji. Anamwambia, you know, we are very busy mom. Unajua juangi hata Kiingereza, unampigia Kiingereza hapo ya kiburi. Be faithful with little and God will trust you with much.
Wengine hata wanakuja kanisani, topic ya giving ikifundishwa, anasema pastor alikuwa anani target because anajua nimeajiriwa. Who too knows? Allow the word of God to change your life. Naona mtu kama huyo wakati alikuwa chini, anaaminia Mungu 1000, kukiambiwa may you prosper, anainua mpaka miguu. Si kusimama tu, anainua mpaka miguu, karibu akae hewani. Akiajiriwa kidogo, principles of rising in the kingdom, tithing, anashukisha macho. Ama unakuta hii ibada ako very busy, akitoka akirudi, maana hataki kuambiwa. Mtu kama huyo hawezi ongezeka. Amen. Teach yourself to be faithful with little. Nikuulize, kama huwezi kutoa first fruit ya 30,000, unaona kama unaweza kutoa ya 100 na milioni, ashana nayo, si ndio? 1 million. Na huwezi kutoa 1000. Unazimia watu wenu simu just because you have 15,000 every month. Mungu anasema hiyo tukimpatia 150 ataita watu wao wachawi. Anza kuwafungia kotini na kuwanyang'anya mashamba. Kama una behave hivyo with 15,000, Mungu anakuogopa. Anasema huyu mfungie mapema asipite hapo. This is a dangerous person. We are dealing with a dangerous squanderer. Eh? Wengine wetu hata problem si kubwa, ni vile tu unajipenda sana, tustarehe twingi. Pesa ikiingia tu, the first thing to do ni KFC tatu. Eh? 10,000 unanunua samaki every day for 1 week. Mungu anasema si kama huyu. Huyu hapana. Tafuta mwingine tupatie pesa, huyu hapana. Say I hear. Say I hear. Glory be to Jesus. Then the last one for this session, because there's a lot to say. Wealth is spiritual, so you must understand spiritual laws. Wealth is spiritual. Utajiri ni wa kiroho. Let me explain that point. Uko tayari kunisikia? Wangapi? Hebu nione kama uko tayari kusikia hii point. Tafadhali angalia huku. Siogopi kuangaliwa. Niko hapa ndio niangaliwe. Na Mungu aliniambia 2006 huduma yangu ni kuangaliwa the rest of my life. Na kujanga every Sunday niko tayari kuangaliwa. So look at me, I'll tell you this. Mtu yoyote ako na utajiri aliabudu mahali. Hujasikia? Nirudie tena. Mtu yoyote unaona akiwa na utajiri, he worshipped somewhere. There is no wealth without worship. Nimekwambia uniangalie na sisiogopi. Wealth is connected with worship. There is nobody who is rich who is not a worshipper. It's not necessarily why wanaabudu Mungu wa mbinguni, but they must worship something. Na ndio unaonaga Wakristo mara nyingi tunamisi sana. Wakati ule Mungu amekubariki na gari, ndio unapata ndio wakati wa kuendanga out on Sundays kuliko kuja church. Go and follow other religions. When they receive a promotion, the first thing to do is to call their priest in that place and give sacrifices of worship. Because some of them don't know how to lift up their hands. Their religions don't have singing. Ati twasongea mbele zako. Watasongea mbele ya ng'ombe. Sasa aje? Hawezi kusongea mbele ya ng'ombe. Hapo ni transactions wanafanya. Do you know worship is not singing? Singing is just part of. Wakati Abrahamu anaenda kutoa mtoto wake as a sacrifice kule Mount Carmel, maandiko anasema he was going to worship, not to sing. So anybody, na niangalie tena, nimesema hivyo. Mtu yoyote mtaona ako na utajiri umepita kawaida. Hii kawaida ni kama maisha yetu tunaona tu physical tu. Mtu anakaa utajiri huu uko beyond kawaida. That person is a worshipper. Mfuate vizuri. Anaabudu mahali. Listen to this, na itakuogopesha lakini ni ukweli. Mtu yoyote ako na utajiri na hajajua kuabudu atakufa kama kuku.
Because kitu moja inaletanga attack in the spiritual realm ni utajiri ambao uko connected na worship. Siku ile ulimwengu wa giza unakuelekea, I'm telling you, you die frustrated. Because one of the principles of getting wealth, you must be a worshiper.